Hawa ndio mbwa wako watiifu unaoamini? Nisikize nikwambie kitu Msindima. Mimi sikuogopi wewe wala hawa vikaragosi wako, isipokuwa na kuheshimu kwa sababu ya cheo chako. Wewe ni kama chief kwangu. Hivyo basi, endapo utaendelea kunifuatilia, nitakupa unachokitaka.
Ana bahati sana yule. Yaani ilibaki kidogo tu nimkate ile shingo yake.
Na kama tungekuwa na panga tungemkata kata ile nyama yake.
Hivyo hivyo, hivyo hivyo.
Keleleni huko. Mngemkata kata kati watu wawili wote mmepigwa hapa mbele yangu. Yaani watu wawili mnashindwa kumpiga mtu mmoja. Yaani sina walinzi kabisa hapa.
Walinzi! Mkamateni huyo. Kamateni huyo. Walinzi! Kamateni huyo. Walinzi! Kamateni huyo. Walinzi! Kamateni Agoni. Wako wapi walinzi?
Hebu subiri kwanza.
Yuko wapi Msindima?
Hapa hakuna mlinzi yoyote ambaye anaweza kumkamata Agoni. Na huyo mwanao yuko ndani. Hali, hanywi, hafanyi chochote. Eti kazira. Njaite nini?
Agoni, asante kwa tunda. Kuna taarifa nilikuwa nahitaji nikupatie. Wakuu wa baraza wa himaya hii wameamua kutekeleza hazima yao ya kumpindua binti wa chifu, na wanania na wanataka kutekeleza hazima yao, kwa maana mwanzo ilikuwa vikao, ila kwa sasa hivi ni jambo ambalo linatendeka.
Hili swala mbona kama haliko sawa?
Kwa nini?
Kwa jinsi ninavyojua mimi, tangu enzi na enzi ule ndio ukoo ambao unatawala. Sasa itakuwaje kama wakimpindua?
Ni kweli unaloongea, lakini binti wa chifu ana uchu na tamaa madaraka. Hakuna mwanaimaya yoyote anahitaji kuwa yeye aendelee kuwa kwenye kiti cha uchifu. Hakuna. Kwa hiyo mi nadhani ni vizuri akipinduliwa madarakani.
Mimi sijapitisha, na nitaongea na wakuu wa baraza wasifanye hicho wanachotaka kukifanya.
Kwa nini? Wakati lina faida kwetu na kwako na kwenye himaya nzima. Endapo atatoka kwenye kiti kile, uchu wa kumiliki mizimu hautakuwepo, hautakuwa na vita na mtu yoyote.
Msindima asitolewe madarakani, aachwe kama alivyo.
Kwa nini?
Kwa sababu vikaragosi wake wamepigwa mbele yake.
Sasa hiyo ndio sababu. Kama kiongozi ndio ashindwe kufanya kazi yake, anasusa kwa sababu ya hiyo. Mpaka anajifungia ndani kwa sababu walinzi wake wamepigwa mbele yake.
Hajasimama kwenye nafasi yake. Hatakiwi kuonyesha udhaifu kiasi hicho.
Shida ni kwamba binti yako hajaridhika na madaraka aliyokuwa nayo. Anataka madaraka ambayo hayamfai. Ndio maana
Njaite nini?
Hilo ndio tatizo. Hilo ndio tatizo, tena tatizo kubwa.
Labda upite ukamuongeleshe mwanao atakusikiliza. Sasa hivi.
Karibu sana Mponi.
Asante.
Karibu sana.
Asante, pole na kazi.
Asante. Nipo natengeneza hizi hazina kwa ajili ya kupata chakula.
Sawa.
Naona leo umeamua kuja kunitembelea.
Ndiyo, nimekuja kukusalimia.
Shukrani sana Mponi. Unapokuwa unapukusiwa haya mahindi haumii?
Hapana, kwa ajili yako mimi nitaweza kufanya chochote.
Kwa ajili yangu? Kwa nini kwa ajili yangu?
Basi tu, ila kwa ajili yako wewe nitafanya chochote kile.
Cheza Nyamiti akikosa na atacheza.
Salamu.
Salamu.
Niambieni nawasikilize.
Mwambie.
Mwambie wewe, wewe si ndio umemwita?
Mwambie.
Mwambie unamchelewesha mwenzio.
Niambieni.
Chopoti. Kuna kitu nataka nikwambie. Mke wa chifu amerudi.
Ni taarifa za kweli ama ninyi mnatunga tu kichwani?
Mimi mwenyewe nimeonana naye kwa macho yangu. Mimi mwenyewe nimeonana naye huko. Nimeona amerudi mke wa chifu.
Acheni umbea amezidi.
Umbea na
wewe mtoto, kwa hiyo sisi ni wambea. Na kingine, walinzi wa mtoto wa chifu wote hawapo. Amewatimua.
Wamepigwa na Agoni mpaka sasa hivi mtoto wa chifu amejifungia ndani, hataki kutoka, hanywi, hali hafanyi chochote, yupo ndani, hataki kuonana na mtu yeyote.
Kwani kwenu ufanyagi kazi kama hizi?
Hapana, kakaangu haruhusu kabisa nifanye kazi ngumu kama hizi. Ila kwa sababu ni hapa kwako na kwa ajili yako wewe, nitazifanya tu, haina shida.
Sawa.
Ndio kwenu ufanyagi kazi kama hizi?
Kakaangu hataki kabisa nifanye kazi.